Safari yangu ya ujauzito kwa watoto watatu wa kwanza haikuwa rahisi, ilikuwa ina changamoto. Ukiwaza kwenda kliniki kama utakuwa una hela, kuna huduma nyingine ambayo hutapata. Kwa mfano kama mtoto wangu wa pili nilipata shida, nilikuwa natapika damu, alafu naishi mbali, nilikuwa naishi vijijini huko, Himo vijijini huko. Nikapewa kipimo, nikaambiwa nitaenda kufanya ultrasound. Lakini nikaambiwa kwanza nikalipie ili niweze kwenda kupata kile kipimo. Lakini mwisho wa siku niliondoka sababu sikuwa na ile pesa, nikaondoka. Bado vile vile nikaja nikakaa, nikajifungua yule mtoto. Nilikaa wodini karibia mwezi mzima nikiwa nimekosa pesa ya kutoka hospitali ili niruhusiwe kwenda nyumbani. Pia ilinigharimu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Despite the success we have had as a country reducing maternal mortality from 524 women per thousand live birth to 104, we still have a big role to play because speaking of 104, you are also talking of more than 2,000 women who are dying every year.
It was then that PharmAccess was inspired to test something different, something new when it comes to financing for maternal and child health. And that's where we came up with MomCare.
Nilipopata ujauzito mwingine ambao ni mtoto huyu hapa, nikaja kliniki, nikakutana na mradi wa MomCare, nikaeleweshwa juu ya mradi huo. Ile haikunipa changamoto kwa sababu nilikuwa nakuja kliniki kwa wakati, halafu kwanza kabla ya tarehe ya kliniki haijafika nakumbushiwa kwa message kwamba tarehe siku fulani ni siku ya kliniki.
Ndipo nilipoanza kliniki, wakanipatia kadi. Ile kadi ilikuwa ina pesa. Kwa hiyo wakati nikihitaji ultrasound, nikihitaji vipimo vyote vya mkojo au damu, nachukua kadi yangu, nampa nesi, nesi anaingiza kwenye kompyuta. Baada ya hapo napokea risiti yangu kwamba tayari nimeshalipiwa na gharama za matibabu zimeshalipwa zote kutoka kwenye kadi yangu.
MomCare came with what we can say insurance model, so the demand side financing model, where women already received the prepayment and they use the card or the mobile money to pay for the service. So as a result, this has, first for women themselves, this empower them so that they can decide where they want to go for care.
Hii project ilikuja na wao walikuja na nani, mode ilikuwa tofauti, kwamba ilikuwa ni demand financial mode ambao mteja ndiye anataka huduma, kama hauna ataenda kwingine. Lakini tulivyozoea sisi ipo supply financial mode ambayo yenyewe serikali inaleta kila kitu, mteja aje akipate pale. Sasa kinaweza kisiwepo akakosa huduma, lakini kwa ile staili yao ilikuwa ni nzuri, maana lazima mboreshe huduma ili muweze kuwapata watu.
Huu mradi unatusaidia sana na umewasaidia akina mama kwa sababu gharama zote zilikuwa ni bure. Wamama waliweza kupata mahitaji yao tangu alipoanza safari yake ya ujauzito mpaka anapokuja kujifungua. Na pia sisi imetuwezesha Charlotte tukaweza kuokoa maisha ya mama na mtoto na tukaweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Kwa hospitali tunaweza kufaidi kwa sababu kwanza kabisa kwenye swala pia la matumizi ya data. Huko nyuma kwa kweli tulikuwa tunazalisha data zetu, lakini unakuta hatuzitumii. Lakini wao walipokuja waweza kutufundisha namna ya kutumia data.
When we were starting, the target for the program was 25,000 pregnant women, and by the end of it, we had more than 26,000 pregnant women in the program.
Lakini pia tulisema pia serikali tunaishauri kwamba inaweza ikaiga mfano huu kwamba mama apewe, tuna mchakato wa bima kwa wote, mama apewe bima yake, awe huru kwenda kuhudumia popote. Mimi zaidi ni washukuru, ile project ya MomCare imetufunza mengi na tumefaidika nayo.
Free. Free.